The Derby della Madonnina, The Derby di Milano, Milani Derby. Hii ni dabi maarufu sana kule Italia, lakini pia duniani kwa ujumla. Dabi hii inakutanisha miamba miwili katika soka kutoka mji wa Milan, yani Internazionale na AC Milan. Dabi hii iliitwa The Derby della Madonnina kwa heshima ya sanamu la Bikira Maria lililopatikana katika mji huo lililoitwa Madonnina. Disemba 13, 1899, Alfred Edward na wenzie waliamua kutengeneza timu ya cricket na mpira wa miguu katika mji huo wa Milan, na baadaye utawala katika timu hizo ukagawanywa. Alfred aliendelea kuiongoza timu ya cricket na David Allison akabaki kuiongoza timu ya mpira wa miguu. Januari 1900, Milani kwa mara ya kwanza ikatoa taji la The Medio del Re, yani The King Medal. Baada ya hapo ikatoa mataji mengine matatu mwaka 1901, 1906 na 1907. Mwaka 1908 timu hii ilianza kusajili wachezaji kutoka mataifa mengine, na hii ndio ilikuwa sababu ya timu hii kugawika na kutengeneza timu mbili, yani Internazionale ambayo kwa sasa ni Inter Milan na Rossoneri AC Milan. Mechi ya kwanza kukutanisha miamba hii ilikuwa ni fainali ya Chiasso Cup 1908, mashindano yaliyofanyika Canton Ticino, Switzerland, na Rossoneri wakashinda kwa mabao 2-1. Katika miaka ya 1960 mpambano huu ulikuwa umeshika hatamu na kila timu ilikuwa na mastaa wakubwa. Inter ilikuwa na Sandro Mazzola, mtoto wa mchezaji wa zamani wa Torino Valentino Mazzola, na AC Milan Gianni Rivera, jina maarufu Golden Boy. Na makocha wa wakati huo alikuwa ni Rio Rocco Inter Milan na Helenio Herrera AC Milan. Ushindani wa timu hizi uliingia mpaka kwenye timu ya taifa ambapo mastaa wa timu hizi hawakuweza kucheza pamoja, iliwalazimu kupokezana. Kuanzia miaka 2000, Milan ilikuwa na nyota kama Paul Maldini ikitawala kwa kiwango kikubwa ligi ya ndani na mashindano ya kimataifa kabla ya mwaka 2006 Inter walipofanikiwa kutoa ubingwa wa Serie A, na ni mara baada ya Juventus kupokwa pointi na akapewa Inter. Baada ya Juve kuhusishwa na upangaji wa matokeo, Juve alishushwa daraja. Mpaka sasa wamekutana mara 228 mashindano rasmi, huku Inter Milan akishinda mara 84, sare 67 na Milan ameshinda mara 77, huku takribani yakiwa yamefungwa mabao 619. Mpaka sasa kinara wa mabao katika dabi hii ni Andriy Shevchenko ana mabao 14 akicheza AC Milan, wakati Giuseppe Meazza mabao 12 akiwa Inter na mabao moja akiwa AC Milan. Mwaka 2001 Inter alipokea kichapo cha mabao 6-0 na kufanya kiwe kichapo kikubwa katika historia katika dabi hii. Na mwaka 1949 ni mwaka uliotoa mabao mengi katika mechi yao ambapo Inter alishinda mabao 6 na Milan akafunga mabao 5. Timu hizi kwa sasa hazina viwango vizuri, zote zimepoteza utawala wao, si ligi ya ndani wala kimataifa. Mpaka sasa bado wanatumia uwanja mmoja tu wa San Siro. Mimi ni Ezekiel Mwinuka. Usahau kunitembelea katika mitandao ya kijamii kwa jina la AZ Sports, lakini pia subscribe YouTube channel inayoenda kwa jina la The Sport Live TV.